Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Ameweza bwana hapa kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na Rafael. Huyu ni mtoto wake wa pili wa kiume ambaye tunafahamu bwana sasa hivi ana mchumba wake ametulizana. Maanake ameweza kuwafunga midomo wale wote ambao walikuwa wanadhani kwamba huyu mtoto bwana ana tabia za kushiriki mapenzi ya jinsia moja, au sio? Lakini alikuja kumuonesha mpenzi wake karembo fulani hivi kazuri kwelikweli. Nadhani wana together wote mnakumbuka huyo mdada. So Zari the Boss Lady bwana ameweza pia kuposti picha akiwa na huyu mtoto wake, unamwona alivyo mrefu lakini Zari the Boss Lady mfupi. Sasa tulikuwa siku moja tunajaribu kudiscuss hapa na mwenzangu kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Ivan wote kimo chao ni kama vile sawa, yani Zari urefu wake pamoja na alivyokuwa mumewe Ivan marehemu sasa hivi, wote kimo ni sawa, lakini watoto wametoka warefu kwelikweli, warefu kwelikweli. So inawezekana either kwa upande wa Zari the Boss Lady au kwa upande wa Ivan kuna watu warefu, ndio maana sasa watoto wao pia wameamua kufuata huko. Unajua wewe unaweza ukawa ni mfupi phenotypically, yani kwa muonekano wako wa nje, lakini genotypically ndani wewe ni unakuwa na zile genes za urefu, au sio? Ya, kwa hiyo Zari the Boss Lady bwana hapo ameweza kuonekana ni mdada fulani hivi mfupi. Utazania watu wanasema Utazania ni mtu na dadake, lakini kumbe ni mtu na mama yake. Zari the Boss Lady bwana amekuja kuandika kwamba my day one soldier, the kid Raf ndo alivyo, ndo jina yake analotumia, the kid alafu dot Raf, hasa kwamba short moms are cute, kwamba bwana siku zote wamama wafupi ni warembo wazuri. Alafu akaweka emoji ya kuweka love to love love, alafu na kuziba macho. So ni ujumbe ambao ameweza kuandika Zari the Boss Lady kwamba bwana huyo ndo soja wake ambaye anamkubali kwelikweli, na anasema kwamba siku zote wamama wafupi ni wazuri kwelikweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari is soldier second in command. Huyu mwingine akaja akasema kwamba siku zote short moms ni warembo kwelikweli. Anasema kwamba we baby, you are luck, ni mtu mwenye bahati jamani. Anasema kwamba Rafael is so cute. Kwamba bwana Rafael ni mzuri sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba my neighbor wanna be your daughter in law. Kwamba my neighbor wanna be your daughter in law. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari the Boss Lady, hawa watoto wako nini ambacho wanafanya? Anasema kwamba but well done mom. Anasema kwamba you did well. The boys are so big now. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da hadi raha ise jamani, najiona mimi siku moja na mwanangu. So huyu hapa anajiita Elizabeth Joakim. Anasema kwamba anajiona yeye siku moja akiwa na mtoto wake watakavyokuwa wamependeza na wanapiga picha kama hiyo. Huyu akaja akasema kwamba ndio, ila mwanao hatakuwa mrefu kama hivyo. Mwingine akaja akasema sawa, si nimezaa na baba yao mbilikimo. Huyu akaja akasema kwamba usichukie bwana, ufupi sio kilema. Huyu akaja akasema kwamba utazaa kama Steve Nyerere, jiangalie we ni mfupi alafu unatembea na mwanaume mfupi pia. Kwa sababu kwamba haki tena nimecheka jamani. Kwa sababu kwamba uwe nazo sasa, unless utamuona kama kichuguu. Kwamba bwana ukizaa mtoto mfupi basi uwe na pesa, unless utamuona mtoto wako kama kichuguu. So huyu hapa naona bado anazidi kumkandamiza huyu, kwa sababu huyu design kama anasema kwamba sawa, sasa kwamba hadi raha jamani, najiona mimi na mwanangu siku moja. Akaja akasema ndio, ila mwanao hatakuwa mrefu kama hivyo. Huyu akasema sawa, si nimezaa na babake mbilikimu. So akaja akasema sawa, so uwe nazo unless utamuona kama kichuguu. So usipokuwa na pesa mtoto wako akiwa mfupi utamuona kama kichuguu. Akaja akamwambia kwamba ndo mwanae huyo, hata kama awe kichuguu. Kwa sababu kwamba mom and son.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unakaa tu Black America ise, kwamba anakaa tu Black American, sio maana gani? Kwa sababu kwamba acha ushamba, eti anakaa Black American. Black Americans have a look now. Huyu mwingine sasa kwamba yes they have a look, sio ushamba. Huyu mwingine akaja akasema kwamba still a lady of class and grace. Sasa kwamba mashallah. Sasa kwamba mashallah. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Kumbe watu wenye hela wanakuwaga wafupi kama peni. Jamani. Anajiita Rayvanny Voice. Anasema kwamba kumbe watu wenye hela wanakuwaga wafupi kama peni. Huyu akaja akasema kwamba si kama wewe. Anasema kwamba inategemeana umesimama na nani. So Zari the Boss Lady pia kuna watu ambao akisimama nao yeye ndo anaonekana mrefu. Sasa kwamba mashallah, mahijab queen. Sasa kwamba lo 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 lo, you are so cute I say. Kwa sababu kwamba your son is cute. Say hi. Sasa kwamba you are such beautiful Muslim. Sasa kwamba wow, mama son, he's so cute. You are so blessed. Oh, sasa kwamba nice hadi raha I say. Mnavyopendeza wenyewe. Huyu mwingine anasema kwamba wow, kumbe bwanao ameshakuwa hivyo mbaba. Huyu mwingine anasema kwamba mashallah, feels like brother and sister, kumbe it's a mother and son. Kwamba bwana anaonekana kama kaka na dada, lakini kumbe ni mama na mtoto. Kwa sababu kwamba hivi huyu jamaa babake mdogo angekuwa anazingua, si angekuwa anakula kichapo Diamond Platnumz, au sio? Kwamba eti Diamond angekuwa anazingua, si angekuwa anakula kichapo. Kwa sababu kwamba wow, mashallah, umekuza my dear. Mungu azidi kukupa afya njema, uje ucheze na wajukuu zako inshallah. Kwa sababu kwamba wapenzi wa memes, okay. Kwa sababu kwamba oh, kwa sababu kwamba na huo ufupi wako miaka hiyo na kijana wako du. Hapa akaja akasema kwamba yani mambo mimi ni yapendayo. Mtoto wangu lazima awe mrefu kuliko mimi. Okay. Kwa sababu kwamba nitaka kusema huyu naye nani? Kumbe mtoto wetu. Umeingia sasa kwamba nyie kuzaa kuzuri jamani. Sasa kwamba kuna watu Waislamu ila Zari anawashinda, anajistiri vizuri Ramadhani hii. I love the respect you have for this month. Sasa kwamba Allah kuongoze zaidi. Mwingine akaja akasema kwamba mi nauliza tu ni mtu na mama yake ama ni mtu na girlfriend wake. So this mom is so blessed. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wacha Zari atambe. Anasema kwamba walai hivi Khadija Kopa alisema vile eti kuna kuzaa na ku. Haya bwana.